Karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni recipe ya kupika chips yai moja inaweza kuliwa mpaka watu wanne kwenye pan moja. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana usubscribe. Kwa mahitaji nitatumia giligilani kiasi na nitatumia pilipili boga nyekundu pamoja na ya kijani, lakini nitatumia nusu nusu kwa kila pilipili boga. Karoti moja ya size pamoja na kitunguu kimoja, na unaweza kutumia vitunguu rangi mbili ama rangi moja. Utatumia kile ambacho uko comfortable kukipata kwa urahisi. Vile vile nitatumia grams 150 za viazi mviringo na mayai 4 ambayo pia ni ya size. Utaanza kwa kumenya viazi na ukishavimenya viazi utakata shape ambayo ni ya chips, na ukishamaliza kuvikata viazi vyako utaweka kwenye bakuli na utaweka maji na utanyunyuza chumvi takriban robo kijiko hivi, na baada ya hapo hakikisha unaviosha kabisa vizuri viazi kabla ya kuvikaanga. Na kama mnavyoona tumekata chips ambazo sio nene wala sio nyembamba, yani ni za size ya kati, na utaweka pembeni. Utaendelea kukata mboga mboga zako zote kwenye shapes ndogo ndogo kama unavyoona kwenye hii video, na kila utakapomaliza kukata utaweka pembeni na utaendelea kuvikata vyote mpaka pale utakapomaliza. Vile vile utakata majani ya dania, nimetumia kiasi, ukipima ni kama kijiko kimoja na nusu hivi cha chakula, nayo pia utaslice vyembamba vyembamba alafu utaweka pembeni. Na ukishamaliza kuvikata viungo vyako vyote vitaonekana kama hivyo. Na hatua inayofuata tutaanza sasa kukaanga chips, na utaweka mafuta jikoni kwenye moto wa kiasi, na yakishapata moto utaanza kuchoma chips zako. Na utakapoziweka jikoni hakikisha unazigeuza vizuri pale mwanzoni ili zisishike chini, na utazichoma kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kila, yani kabla ya kuzigeuza kama hivyo, na utazigeuza. Na ukishaanza kuona zinaanza kutengeneza rangi ya brown ama zinaanza kuelea juu ya mafuta, ina maana chipsi zako zimekaribia kuiva, na utazitoa jikoni baada ya kuiva na uziweke pembeni uchuje mafuta. Baada ya hapo utavunja mayai yako ambayo ni mayai 4 nimetumia kwenye hii recipe, na utachanganya vizuri mpaka mayai yachanganyike. Na baada ya mayai kuchanganyika utaweka chumvi kiasi cha robo kijiko. Kumbuka chipsi pia uliziweka chumvi pale mwanzoni, kwa hiyo balance isizidi. Baada ya hapo utaweka pan jikoni kwa moto wa kiasi sana, na utaweka chipsi ambazo ulishazikaanga, na unaweza ukaweka mafuta, lakini kwangu sikutumia mafuta kwa sababu ndo nilikuwa nimezitoa chipsi jikoni, kwa hiyo zilikuwa zina mafuta kiasi. Baada ya hapo utaweka mboga mboga zako zote ulizozikata na utazitandaza vizuri zienee kama chipsi ulivyoziweka, yani uwiano wa zisiwe na mlima, yani zienee kote kwenye pan. Baada ya hapo utaweka mayai kama hivyo unavyoona, na utapika kwa takribani dakika 2 kwa moto wa chini, yani sio moto mkali wala sio mdogo, wa kiasi sana. Na baada ya hapo ukishaanza kuona imekauka pembeni, utatumia bakuli kama mimi ama sahani kama hivyo, na utaikandamiza na utashikilia mkono wako na utanyanyua juu na utaigeuza kama hivyo hapo, na utaendelea kuibinya kidogo hivi ama kuweka nguvu kidogo ili iweze kujipika upande wa pili. Na baada ya upande wa pili kuona kama umeiva, utageuza tena upike upande ule wa kwanza kwa dakika takriban kama 1.5 mpaka 2 hivi. Na baada ya hapo chips yako iko tayari, na hii mnaweza kula kwa watu 4, na nimepika tu kwenye pan moja. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa share na wenzako ili na wao pia waweze kufaidi. Kama ni mgeni tafadhali nakuomba sana usubscribe kwenye hii channel. Bye.